Na mtazamaji, wawakilishi wadi kutoka katika kaunti 47 nchini wamelaumu serikali na idara za usalama kwa utekaji nyara wa mwakilishi wadi wa Dela katika kaunti ya Wajir, Yussuf Hussein Ahmed. Viongozi hawa wametoa makataa ya siku 7 kuachiliwa kwa mwakilishi wadi huyo. Mwandishi wetu Samira Mohamed na taarifa hiyo.
We don't know where he is. The strategy to conceal.
Takriban siku 49 tangu kutekwa nyara kwa mwakilishi wadi wa Dela katika kaunti ya Wajir, Yussuf Hussein.
The recent and deeply troubling abduction of our Wajir County Assembly member who has been missing for 40, 49 days now.
Wawakilishi wadi wa kaunti zote 47 mapema leo walikongamana kukashifu vikali utekaji nyara wa Yussuf na kutowajibika kwa maafisa wa idara ya usalama nchini.
Despite our outreach to Inspector General of Police and multiple appeals to relevant authorities, there has been no action to date. This is not an isolated incident.
Wawakilishi wadi hawa wameilaumu serikali na idara za usalama kuhusika katika utekaji nyara huo, huku wakikashifu serikali na idara za usalama kwa ongezeko la visa vya mauaji na utekaji nyara vinavyoshuhudiwa nchini.
We are confident and convinced that Honorable Yussuf, an elected member of the County Assembly of Wajir for the ward of Dela and Anole, is being held captive by the government for 49 days.
Baraza la wawakilishi wodi nchini sasa limetoa makataa ya siku 7 kuachiliwa kwa mwakilishi wadi huyo, huku wakitishia kusitisha shughuli za mabunge ya kaunti nchini hadi kupatikana kwa Yussuf.
If Honorable Yussuf is not produced within 7 days from this date, all the county assemblies shall adjourn businesses in solidarity with Wajir County Assembly until the relevant authorities address this matter whereabouts.
Yussuf adaiwa kualikwa na maafisa wa usalama katika kaunti hiyo mnamo tarehe 9 Septemba, ambapo alijisalimisha na baadaye kuachiliwa huru kabla ya kutoweka kwake siku 4 baadaye.
Honorable Yussuf was summoned by the county security team. As an assembly, we had also a session with the entire county security team, and they explained to us the information they wanted, and they told us that he cooperated with them.
Yussuf adaiwa kutekwa nyara mnamo tarehe 13 Septemba katika mtaa wa South C jijini Nairobi, ambapo alikuwa kikazi na alipaswa kuhudhuria kongamano la masuala ya afya katika kaunti ya Machakos siku 2 baadaye.
He was abducted on a Friday. On Monday, he was supposed to report to Machakos for official function. He's a member of the health committee.
Haya yanajiri huku mabalozi 9 na makamishna wakuu wa ubalozi wa kigeni nchini wakieleza wasiwasi wao kuhusu wimbi la utekaji nyara zilizoshuhudiwa nchini hivi karibuni.
What does the DCIO say on that area?
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.